Tumeshinda. Natumaini uko ulipo umeitikia kwa damu ya Yesu. Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ninamtukuza Bwana Yesu kwa neema hii aliyotupa na kibali hiki aliyotupa cha kuendelea kujifunza na kuendelea kupata neema ya mafundisho mbalimbali katika YouTube channel ya Prophet Joseph Minja. Kwa kweli natumaini huko ulipo imekuwa baraka kwako na imekuwa baraka, imeongeza maarifa fulani kumhusu Kristo na kuhusu vitu tunavyozungumzia, kuhusu ndoto na tafsiri zake, kuhusu mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu, pia kuhusu baadhi ya nabii mbalimbali ambazo zinazotoa. Pili, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake na rehema zake na huruma zake anazotukusudia kila siku, anazotubariki, anazotupa kila siku. Pia nashukuru Mungu ametupa neema na ameendelea kulilinda taifa letu la Tanzania. Tunashukuru kwa neema hii Mungu aliyotupa na upendeleo kama huu aliotupa kutupa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Hassan Suluhu, ambaye ameendelea kupigania na ameendelea kutuongoza chini ya uongozi ambao kwa kweli tumeona baraka za Mungu zikionekana kwenye taifa letu. Kwanza tuna uhuru wa kuabudu. Hili ni jambo kubwa sana. Kama ingekuwa vita, hata uhuru wa kuabudu wenyewe usingekuwepo. Pia amani imeendelea kuwepo katika taifa letu. Tunashukuru kwa neema hii Mungu aliyokusudia kwa majira haya kutupa kiongozi huyu. Unajua kila kiongozi anayekuja katika taifa au anayekuja katika eneo lolote lile, kiongozi yoyote yule, kunakuwa kuna neema ya Mungu juu ya huyo mtu. Lakini tunashukuru kwa hii neema Mungu aliyotupa kwa majira haya ya kuwa na uongozi kama huu wa Rais Samia Hassan Suluhu, ambaye kwa kweli historia imeandikwa kuwa ni mwanamke wa kwanza katika taifa letu tangu uhuru kuongoza nchi yetu. Sisi wajibu wetu kama kanisa ni kumwombea Mungu amtie nguvu, Mungu amwezeshe, Mungu amjalie katika yale aliyokusudia Mungu yeye ayatende katika taifa letu, ayatende. Mungu aendelee kumpa ulinzi, aendelee kumpa hekima, aendelee kumpigania, huku tukiamini ya kwamba kila Mtanzania ana mawazo yake na changamoto yake. Kama ilivyo ngumu tu hata mtu kuongoza familia yake, hata mtu kuongoza kundi dogo la watu. Sasa ukifika katika level za kuongoza kama taifa, lazima kutakuwa kuna mawazo mbalimbali, kuna mitazamo ya watu. Mtu mwingine anaweza akaona hivi, lakini kwa kweli hakuna mtu mkamilifu wala hakuna kiongozi atakayetokea kuja kutuongoza kama taifa katika ukamilifu, bali Mungu peke yake ndio mkamilifu. Lakini katika yote ya yote tuendelee kumtukuza Mungu na kutii na kuheshimu kila mamlaka zilizowekwa na Bwana katika taifa letu. Si mara nyingi sana mimi kuzungumza mambo yanayohusiana na siasa. Katika utumishi wangu kwa kipindi kirefu sana sijawahi kutoka kwenye media kuzungumza habari inayohusiana na jambo lolote lile linalohusiana na siasa. Lakini kama tunavyoona maandiko, hata Yeremia kuna wakati alipewa maono na mafunuo kuhusu taifa la Israeli na kuhusu mambo mengine kwa kusudi tu la kujenga, si kwa kusudi la kubomoa. Nami nikiwa katika maombi, nikiwa naomba, nikaona maono ambayo nataka ni share na nyie ndugu zangu watazamaji. Na sisi ikawa kama Wakristo tumepewa neema ya kuombea taifa letu kwa mizigo. Hii ndio wajibu wetu. Sisi hatujatumwa kulalamika, hatujatumwa kuleta magomvi, hatujatumwa kubomoa, tumetumwa kwa ajili ya kujenga. Kila mtu anatakiwa kuombea taifa lake, kwa sababu maono yako au kuna Mungu ana makusudio ya kuwepo Tanzania. Ndio maana hujawa Kenya, hujawa Uganda, umezaliwa Tanzania, wewe ni Mtanzania. Kwa hiyo kama ni Mtanzania, Mungu ana kusudi fulani kwenye maisha yako au hatima ya maisha yako pia ipo katika taifa la Tanzania. Mungu amekusudia kwa majira haya uwepo katika taifa hili na amechagua uzaliwe na uishi katika taifa la Tanzania. Niliona maono, nikaona mikono miwili, lakini sura za wale watu zilikuwa zionekani. Ikaonekana mikono miwili ikiwa imeshika mishumaa, yaani ile mikono imefukiwa mpaka sehemu ya karibia na kiganja cha mkono. Kwa hiyo kutokea kwenye kiganja cha mkono mpaka kwenye vidole, yale maono ndo unaona ni mkono wa jinsia gani. Nikaona mkono wa kwanza, nikajua mkono kwa vidole vilivyokaa ni mkono wa kiume. Nikaona na mkono wa pili ukiwa ni mkono wa mwanamke, lakini umeshika mshumaa. Kisha nikawa niko mbali na hayo maono nayoyaona, nikasogea karibu katika hayo maono ndani, nikasikia sauti inaniambia sogea karibu uone. Niliposogea karibu kuona, nikaona giza limetanda katika taifa la Tanzania. Kisha lile giza lilivyokuwa kubwa sana likapelekea ile mishumaa miwili Ikawa inamulika taifa letu, yani ikawa inamulika kama nchi, kama kitu fulani kadogo hivi ambacho mishumaa ikawa inajaribu kumulika ile mishumaa, lakini haiwezi kumulika kwa urefu kwa sababu imeishia mwisho wa kiganja kwenda juu. Wakati naendelea kuangalia, ghafla ile mshumaa kwanza wa mkono wa kuume ukazimika, ule mshumaa wa mkono wa mwanamke haukuzimika. Kisha nikaona ule naye ambaye ulikuwa unategemewa kuendelea kuwaka, upepo mkali ukapiga ukazima na ule mshumaa. Kisha ulivyoona hivyo, nikaona napelekwa naonyeshwa upande kuelekea Mwanza. Kisha nikaona mtu anatoka upande ule ameshika mshumaa anakuja mpaka ile eneo nililokuwepo. Alipokuja mpaka ile eneo nilivyokuwepo, kwa karibu nikawa nikimtazama. Kwa mbali sikujua ni nani, lakini karibu nilipokuwa naendelea kumtazama nikawa namuona kama Mheshimiwa hayati Magufuli. Namuona sura yake ameshika mshumaa. Wakati naona ameshika mshumaa, kisha nikaona mbele yangu kadi ya kijani. Ile kadi ya kijani ikachanika vipande viwili. Vile vipande viwili vilivyochanika, ikatokea makundi mawili. Kundi moja likawa kushoto, kundi moja likawa kulia. Kumbuka pale mwanzoni nilianza nilikwambia, nikaona mishumaa mikono miwili imeshika mshumaa. Mkono wa kulia wa mwanaume, mkono wa kushoto mkono wa mwanamke. Na ile karatasi la kijani ilivyochanika, moja likabaki mkono wa kulia, moja likabaki mkono wa kushoto. Ili la mkono wa kulia nyuma likawa lina kundi la watu wachache, na lile la mkono wa kushoto likawa lina kundi la watu wengi. Kisha baada ya hapo nikaona kiti, lakini kile kiti nilivyokiona nikaona ni kiti kama cha kifalme, na aliyokaa katika kile kiti cha kifalme nikaona amekaa pale Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama wewe utakuwa mfuatiliaji wa vipindi vya channel yetu ya YouTube ya Prophet Joseph Minja, utaona kuna unabii nimetoa kwamba rais uchaguzi wa 2025 rais atakuwa Samia Suluhu. Nikaona amekaa pale mpaka alipomaliza awamu yake ya kuwa rais katika ile miaka yeye Mungu aliyomkusudia kuwa rais. Baada ya kumaliza yeye kuwa rais, sasa ndo katokea upinzani, yani nikaona zile karatasi la kijani limechanika. Alafu nikaona yule mtu alikuwa anatoka Mwanza sura yake inakuwa Magufuli. Nikawa najiuliza kwa nini hii sura imekuwa Magufuli na wakati huu mkono uliokuwepo ulikuwa wa kiume na huu mkono imeshakuwa time imezimika. Lakini yule aliyokuja sasa anayekimbia kule na mshumaa, na wakati anakimbia mshumaa ukawa uzimiki. Akafika sehemu kunikaribia, ndipo nikagundua sura yake ni Makonda. Roho Mungu akaniambia huyu mtu ana nyota ambayo itamfanya atafanikiwa sana katika midali ya kisiasa. Na baada ya awamu zote atakazotakiwa kuongoza Rais Samia Suluhu, kuna neema ya huyu mtu kukubalika sana, lakini kutakuwa kuna upinzani kati ya kundi A na kundi B. Sawa sana wale maono ya kwanza niliyoona kwamba mkono umebeba mshumaa wa kiume na wa kike umebeba mshumaa. Lakini akaniambia unaona ile giza hili lililokuwa linaonekana, na unaona huyu mshumaa alikuwa ameshika huyu mwanamke, ulivyo nani, unaona mshumaa ukazima, ina maana mshumaa akashika mtu mwingine, ndio huyu anayetokea huku Mwanza anashika. Sasa yule mtu wa Mwanza alikuwa anashika ule mshumaa, ninaona akikaribia kile kiti alichokuwa amekaa Rais Samia Hassan Suluhu, ambaye yeye atamaliza vipindi vyake kadri Mungu alivyomkusudia kukaa katika kile kiti. Lakini nikaambiwa huyu atakuwa na neema na atakuwa na mvuto wa kisiasa katika taifa letu la Tanzania. Mtu wa Mungu, hayo ndiyo maono Mungu aliyoniambia kuhusiana na mwanga gizani. Nina sehemu nyingine kama utakuwa hujaelewa za kumshumaa na vitu vingine, na kuombea Mungu akupe neema kuelewa. Lakini ninakusihi mwana wa Mungu, sisi wajibu wetu kuendelea kuliombea taifa letu na kuendelea kumwombea rais Mungu aliyotupa kwa sasa ambaye Samia Hassan Suluhu, na kuombea Mungu uchaguzi ukafanyike kwa amani, na kama alivyomkusudia rais kuendelea kutawala nchi yetu aendelee kutawala, na tuendelee kuomba Mapenzi ya Mungu yatimie katika taifa letu. Ninaomba uelewe wewe ulionisikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho juu ya maono haya niliyoyaona. Ninakukumbusha tu dhima kubwa ya hii ujumbe ni mwangaza unayewaka gizani. Tumeshinda kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wengine wanasema shalom shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.